Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji, baada ya kupata story ya maisha ya MALCOM, ugonjwa nini, lakini vivyo na t-shirt zake kama mimi nimependeza hapa, lakini kusambaza ujumbe wa kijana MALCOM ambaye anamwamini Mungu, ipo siku atapona, ama na kushukuru kwa yale yote ambayo amepitia kwa miaka 18 sasa anaishi katika kitanda hiki hapa, hajaweza kunyanyuka. Basi akinyanyuka ni ananyanyuliwa kwa kiti maalum ama kwenda tu kuogeshwa ama kutembea tu kidogo, lakini maisha yake kwa asilimia kubwa sana yupo kitandani kutokana na tatizo lake la misuli kutokufanya kazi kama binadamu mwingine ambaye anafanya kazi ya kawaida. Lakini kama hujui, MALCOM ukiacha mbali uchangamfu, anajua mambo mengi sana. Leo nataka tupige story kuhusiana na burudani na mambo ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu MALCOM yeye yupo kwenye Instagram na Instagram yake ni
Ali Masud 2019.
MALCOM Al Masudi 2019. Ukimpata huko unapata stori zake ama kuweza kujua maisha yake. Kwa burudani yeye alisema alikuwa anampenda sana DIAMOND. Na DIAMOND uliniambia aliwahi kuja hapa.
Alikuja kuniona, nilifurahi sana kumuona. Nilishukuru sana alikuja kuniona ya.
Ulimwambia
Nilimwambia mimi nakukubali, napenda nyimbo zako, nimefuatilia siku nyingi sana. Ya, lakini na kuachana na DIAMOND napenda VANNESA. Natamani yeye nikutane naye hata nikiwa pili na wish one.
VANNESA na NIKKI wa Pili.
Ya, natamani nikutane nao one day live uso kwa uso ya.
Kwa nini sasa unapenda?
Kwa sababu anaimba vizuri, wanajitahidi hata NIKKI wa Pili ana ujumbe mzuri nyimbo zake ya. Hip hop nzuri nyimbo zake anavyoimba, anaelimisha watu ya.
Okay. Na wakati tunapiga story mwanzo ulimtaja JUX, ukasema JUX ameanzisha t-shirt zake na mimi nitakuwa namfuatilia hivyo brother nini kama hivyo.
Fuatilia ya, namfuatiliaga nini Instagram yake yani ameni inspired vitu fulani ile ku design yake African boy ya.
Okay, African boy.
Ya, anajitahidi, nampa hongera zake ya.
Remind lakini JUX alivyoachana na VANNESA.
Ya, nilimind sana lakini ndo mimi Mungu mwenyewe ndo anawatenganisha, Mungu ndo anapanga kuwatenganisha. Yeye ndo atajua kwa nini aliwatenganisha, Mungu ndo anajua sasa.
Ulitamani kapo iendelee.
Ya, iwepo. Ya. Japo iwe strong zaidi ya.
Kama wewe una dream na unaniambia kwamba siku na yeye inabidi kapo yako iwe kubwa kama Jay-Z.
Ya, Jay-Z na Beyonce iwe strong, tusigombane kabisa, tuishi kwa amani tu, kwa upendo tu zaidi ya.
Na mshapanga na ndio wako.
Ya, nishapanga lakini Mungu ndo anajua zaidi. Yeye Mungu ndo mpangaji, yeye ndo atanipangia. Yeye anajua siku gani nitakuja kuwa na mke gani, Mungu yeye mwenyewe anajua zaidi ya.
Okay.
Ya.
Kwa moja comment kule wakasema MALCOM anajua sawa Kiingereza na vitu vingine, lakini je, vipi dini anajua MALCOM?
Ya, najua dini of course, najua.
Islam.
Ya, mimi Muislamu, nasoma Quran kwenye simu, application ya kusoma Quran nasoma 10 sura of Quran nini, lakini nawaambia wale Waislamu wenzangu wajitahidi kusoma Quran, Quran ndo muongozo wao ya. Ya.
Okay. Kuna zawadi ya kiti ambacho uliwahi kupewa na marehemu KIBONDE. Hii nayo ni exclusive kidogo. Uliwahi kukitumia kiti?
Ya, nimeshawahi kutumia kwenda nacho beach nini, kuzunguka nacho nini, ndo kinanisaidia ya.
Alikuja hapa, alikwambia nini wakati nakukabidhi kiti?
Ya, alisema da, yani huyu mtoto yani ame expired vitu vingi.
Kuinspire.
Inspire, akani inspire. Yeah, ndio yeye akasema dai kukaa mtu mzima utafikiri mambo yake kama mtu mzima fulani ya.
Ulisikia kifo chake?
Ya, nilisikia nilisikitika, lakini ndo mipango ya Mungu utafanyeje? Kila mtu anapita, kila mtu njia yake moja, tutakufa wote. Yeye ndio mipango yake Mungu kashamchukua basi. Namuombea dua kwa alipo aende salama.
Sasa hivi kwenye kiti hiki unaweza kukaa ama unafanyaje?
Nakaa lakini kwa kulala ile. Sio kukaa moja kwa moja ile kama una huku umekaa umelala ya.
Hapo zamani ulikuwa unaweza kukaa.
Ya, kukaa kama ya, naweza kukaa kwenye wheelchair vizuri, lakini natamani one day nikae siku moja ya. Ya, natamani nikae kama mwanzo nilivyokuwa.
Siku moja ikiwezekana ukae.
Ya.
Tukutakie kila la heri. Uliimba wimbo wa Never Give Up.
Ya. Never, never give up. Usikate tamaa ila Mungu anakuona. Never Harmonize. Yeah. Never, never, never give up. Usikate tamaa, Mungu anakuona. Never, never.
Malcolm the Believer, nunua t-shirt yake basi mambo yawe sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.